Wakisaini hati ya ushirikiano huo, mkurugenzi wa mamlaka hiyo Emmanuel Edru Sweke amesema kifaa hicho kitasaidia sekta ya uvuvi kupunguza kuvua uvuvi haramu na kuzuia mianya ya upotevu wa rasilimali za bahari zisipotee.
Na kuimarisha usimamizi wa shughuli za uvuvi katika tuseme bahari kuu ya Tanzania. Kwa maana ya kwamba kuna taratibu ambazo wenye meli wanapaswa kuzifanya ambazo zinapatikana vizuri kabisa kwenye sheria ya usimamizi na uendelezaji wa uvuvi wa bahari kuu sura 388 ya mwaka 2020 na kanuni zake za mwaka 2021 kwamba anapaswa afanye hivi, apaswa kufanya hivi.
Msimamizi wa mradi wa USAID Heshimu Bahari, Matthew Lugulu, sema mradi wa USAID Heshimu Bahari unaleta manufaa kwa serikali zote mbili katika kukuza na kuimarisha uchumi wa nchi kupitia uvuvi wa bahari kuu.
Waleta kwa pamoja watu ambao wako kwenye sekta binafsi kuhakikisha pia kwamba wao pia wanashiriki na kuchangia katika kusimamia maeneo ya bahari.
John Komakoma kutoka USAID Heshimu Bahari amesema mradi huo wa ufungaji wa vifaa katika meli za uvuvi utaonesha matukio yote ya baharini yanavyofanywa na meli za kigeni na za ndani ya nchi.
Tunategemea kuanzia huu mwezi wa 4 mpaka wa 5, basi baadhi ya meli ambazo zitaanza kuwa zinarudi bandarini, tutaanza kuweka vifaa hivyo katika hizo meli. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda kwenye hatua ya pili, alafu then hatua zingine tutachukua hizo data kutoka kwenye meli na kufanya data retrieval na inspection na maintenance ya vifaa tutaangalia, lakini hizo data lazima tu review na kufanya analysis. Picha zinakuja, tunaangalia samaki gani, wamevua wapi, aina gani, jinsi gani ya kutafsiri hizo picha na kuzitolea ripoti na maamuzi.
Mradi huo wa miaka 5 utagharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 25, ambapo zaidi ya meli 48 zimepatiwa leseni zikiwemo za Tanzania. Ni mimi Hamid Omar, ZBC.